Ni Bully Junior Sambu akataka kumpindua Will, akataka kumpindua kwa uzuri kabisa Chefon Malone, lakini kwa tafsiri ya mwamuzi mpira ulifika katika mkono na akaona vyema.
Kiutazama vizuri ni mpira ambao ulikuwa umedunda na ukaenda kucheza mkono wa Shefon Malone. Kwa upande wangu nafikiri bado Shefon Malone alikuwa na haki ya kujitetea kwa sababu ni mpira ambao ulikuwa umedunda kutokea chini, lakini ndio tayari mwamuzi ameshaamua, sheria 17 zikiweza kutumika hapo. Ni nafasi nzuri kwa kikosi cha Wydad Athletic Club, lakini pia ni nafasi ngumu kuweza kupachika bao katika maeneo kama hayo, lakini pia ni nafasi kwa mlinda mlango Ayoub Lakred kupanga kutake vizuri kuhakikisha mpira huu hauwezi kuleta madhara kwa pande kosi ya Simba Sport Club ambao kwa sasa wamekuwa kifua mbele kwa mabao mawili ya kuongoza katika hizi dakika 45 za kipindi cha kwanza.
Mwamuzi anaupanga ukuta vizuri. Aliyeketi kitako ni Jean Otos Baleke, yuko chini pale. Eneo zuri sana, ukimpata mpigaji mzuri katika maeneo kama haya ndio maeneo ambayo unahesabu. Aliyeushika mpira ni Amin Abufat, yuko chini Jean Otos Baleke. Ana kumbukumbu nzuri na Wydad Athletic Club katika uwanja huu huu wa Benjamin Mkapa. Pasi nzuri sana ile ikitoka katika mguu wa Kibu Denis Prosper, ndio pia ulimua kile ambacho kimefanyika katika mchezo ambao ulichezwa mara ya mwisho katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Walioko katika eneo zuri la kucheza mpira ni Yahya Atiat Allah, lakini pia yupo Sefedin Buhra akiwa amesogea kwa karibu pia Amin Abufati. Lakini mara nyingi katika mipira ambayo inamhitaji zaidi mchezaji anatumia mguu wa kushoto, Yahya Atiat Allah ndiye ambaye amekuwa akiaminiwa katika namna hiyo.
Mmoja kati ya mabeki hodari na kuweza kutumia mguu wake wa kushoto vizuri, amekuwa akiaminika pia katika kikosi cha timu ya taifa ya Morocco, lakini kwa hapa yupo katika majukumu yake ndani ya klabu yake ambayo imekuwa ikimpa umaarufu mkubwa, na hii ni nafasi ambayo moja kwa moja itaenda kutumika kwao.
Mchezo mpira umebabatiza mtu, amekwenda kuchukua vizuri Ayub Lakred, anataka kufanya jaribio Amin Abufat, lakini Simba wamekuwa imara chini ya Ayub Lakred. Kama watapata matokeo hivi Simba, bila shaka sasa watakwenda kufufua matumaini ya kuelekea katika hatua ya robo fainali, na kama watapoteza Wydad Athletic Club, matumaini ni kama yatakuwa pia yanafifia. Hii ni mechi.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.